Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana tukizungumza michezo kuhusiana na kile ambacho kimsingi kinaendelea kujiri wakati huu pia kupitia VOT Media, VOT Sports na kusogezea hali ilivyo kuelekea kwenye mechi ya fainali Kombe la Shirikisho Barani Afrika ambayo itafanyika Jumapili saa 10 jioni kati ya kikosi cha Young Africans maarufu kama Yanga dhidi ya kikosi cha USM Alger kutoka pale nchini Algeria. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff na tuko hapa tukizungumza michezo. Sasa pressure ya mchezo kimsingi unaweza kusema kwamba inazidi kushika kasi kwa namna moja ama nyingine, kasi yake inaonekana hapa nyumbani Tanzania, Yanga wakiwa kwenye lile tumaini na wakiwa katika ile hamu pengine ya kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine wanaujaza uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa, lakini kwa wenzetu pale Algeria ni tofauti. Wao wamekuja kitofauti kwenye maandalizi hasa ya mchezo dhidi ya Yanga. Naanza na USM Alger ya pale Algeria. Kwanza tayari wameshaanza kambi maalum. Hii ni kambi maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kuikabili Young Africans, na kwenye hii kambi maalum ambayo USM Alger ameianza, wenyewe watakuwa na mazoezi kama kawaida mara mbili kwa siku na vikao pia mara mbili kwa siku kila baada ya mazoezi, lakini pia mara baada ya kupata dina ile usiku watakuwa na muda pia wa kufanya tathmini ya video zile ambazo zinaonyesha namna gani ambavyo Young Africans wanacheza. Yaani watawatathmini Yanga kwa njia ya video kila baada ya kupata chakula cha usiku. Hilo litakuwa jukumu lao pia kuangalia Yanga wanacheza vipi, kumwangalia Fiston Kalala Mayele amekuwa hatari, hatari wake ni upi, kuangalia ubora na udhaifu pia wa klabu ya Young Africans katika mashindano ya CAF na kujua namna gani ambavyo wanawakabili. Wameweka sheria nzito sana hasa kwenye eneo lao pia la kambi ambayo ni kambi maalum ambayo tayari imeshaanza. Kikubwa ni kwamba wamezuiwa kutumia mitandao ya kijamii, yaani wachezaji wale wa USM Alger hawatumii kabisa mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa hivi sasa wakiwa wanafanya maandalizi ya kuikabili Young Africans, lakini pia wamenyimwa nafasi ya kufanya mahojiano na chombo chochote cha redio, lakini pia hakuna mahojiano na chombo chochote cha runinga, yaani hamna chochote ambacho kinaendelea katika hili. Yote haya ni kuepuka masuala ya kuhujumiwa, lakini pia hakuna ruhusa ya kutoka nje ya kambi, kambi maalum ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Yanga na hakuna nafasi ya kutembelewa na ndugu jamaa marafiki, wao wako kwa ajili ya maandalizi ya mchezo husika mpaka pale ambapo watasafiri kutoka pale Algeria kwenda kucheza ama kuja kucheza Tanzania dhidi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ukijaribu kutazama hapo unaweza kupata picha ya namna gani ambavyo wamekuwa wakali na kuweka taratibu kali ambazo zitawalinda na mwisho wa siku inawezekana zikawasaidia ama pengine zisiwasaidie, kwa sababu scenario kama hii ilitokea pia msimu huu, ilikuwa ile mechi ya maamuzi kati ya kikosi cha National Al hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal ya Sudan, ilikuwa ni kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ile mechi inamaanisha kwamba Al Hilal angepata walau sare angefuzu kwenda hatua inayofuata na National Al angeondoshwa. Na Al Hilal waliweka mambo mengi sana, yani kwa maana waliweka vigezo vyao vingi sana, masharti yao makubwa, ikiwemo pia sharti la kwamba hawana nafasi ya kuangalia runinga, yani hawaangalii kabisa channel za pale Misri. Lakini mwisho wa siku pamoja na zile taratibu za kambi ngumu na nini, lakini bado walipoteza kwenye mchezo husika. Kwa hiyo sometimes pia ni moment ambazo zinatokea kwa namna moja ama nyingine, na tumekuwa tukishuhudia kikiendelea. Kwa hiyo hata USM Alger wanachokifanya ni kwa lengo jema la kuhakikisha kwamba timu inafanya jambo kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa upande wa kikosi cha wananchi Young Africans hivi sasa maandalizi yao makubwa ni kuhakikisha kwamba uwanja wa Taifa unapata watu wa kutosha. Unasema nyomi iwepo ndani ya uwanja wa Taifa Stadio de Benjamin Mkapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa tiketi 5,000 na tayari tiketi 5,000 zilishatolewa toka juzi. Hizi ni tiketi ambazo kimsingi zinakwenda kuongeza chachu katika eneo la mashabiki, lakini wakati anafanya hivyo tiketi zinaendelea kutolewa pia kutoka maeneo mbalimbali. Mdhamini mkuu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Anazungumzia NBC wenyewe pia ametoa tiketi 1,000. Hizi ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuwa wengi kwenye mchezo wa fainali siku ya Jumapili saa 10 kamili za jioni. Wakati huo pia mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam Albert Chalamila naye pia akitoa tiketi 1,000 ambazo kimsingi amesema kwamba ataanza kuzigawa siku ya kesho, ndo tiketi zinakwenda kugawiwa. Kwa hiyo Young Africans focus yao kubwa ni kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja wengi katika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa. Nazungumza hiyo ni focus kwa maana nje ya uwanja, though pia wanafanya maandalizi ya ndani ya uwanja kwa maana maandalizi ya wachezaji kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya jambo ambalo ni jema zaidi. Pressure ni kubwa. Si USM Alger ya Algeria, si klabu ya Young Africans, wote wana pressure. Ili mechi ya fainali ya kombe la Shirikisho Barani Afrika, mengi yataendelea kuibuka. Cha kufanya ni kuwa na sisi VOT Media, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Tukutane wakati mwingine tukizungumza lugha moja ya kimichezo. Hii ni VOT Media. Ciao.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755864475 au simu namba 0786652514. Yazidi Hardware, experience more.